Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya shukran inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, ikiwa ni ibada ya siku ya Ijumaa ambayo huwa tunaenda mbele za Mungu kwa shukrani kwa ajili ya wiki nzima, na tunaona Mungu anatufundisha kila siku muhimu wa kwenda mbele zake kwa shukrani. Lakini leo nataka twende tukaangalie maombi ya shukrani vile alivyoweza kumsaidia Yona katika jaribu lake. Biblia inasema ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki. Tunaona stori ya Yona vile alivyoweza kujikuta tu ameingia kwenye mtego wa uharibifu, akajikuta amepelekwa kwenye tumbo la samaki. Sasa baada ya hapo, alipoona yuko ndani ya lile tumbo la samaki, akaanza kumlilia Bwana. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Yona sura ya 2 mstari wa 1 anasema, ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki, akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Sasa tunaona maandiko yanasema katika tumbo la samaki, anasema katika tumbo la kuzimu naliomba, naye akaisikia sauti yangu. Haya ni maombi ambayo Yona aliyaomba. Biblia inaeleza kwamba Yona alipokuwa ndani ya tumbo la samaki, mahali pabaya kuliko mahali popote unapoweza kupaelewa, ni ndani ya tumbo la yule samaki. Yona aliomba. Kumbuka, katika lile tumbo la samaki hakuna namna angeweza kujinyosha mkono wala kujitingisha mguu. Ni mahali ambapo aliomba akimtumainia Bwana peke yake. Palikuwa sio mahali pazuri, hapana hewa, hapana chochote, lakini akamwomba Bwana. Sasa tunajua Yona alikuwa ni nabii, ni mtu ambaye alikuwa akijua siri za ufalme na akimjua Mungu wake. Tunaona moja kwa moja Biblia inasema hivi, mstari wa 7 kwenye ile ile sura ya 2 ya kitabu cha Yona, roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana. Maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Tunaona maandiko yanaeleza ya kwamba moyo wa Yona ulipozimia, aliamua tu kumwomba Bwana. Ndani yake alimwomba Bwana ili maombi yamwasilie kwenye kiti chake cha enzi. Sasa Yona alifanya maombi gani? Ndio tunataka tuone hapo, mstari wa 9. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu hutoka kwa Bwana. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Tunaona hapa kuna mambo muhimu sana tunayaangalia. Maandiko yanasema hivi, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Anaeleza yuko ndani ya tumbo la samaki. Anaweka nadhiri. Anaweka nadhiri kwa sababu kipindi hicho yuko mle ndani ya tumbo, hana namna cha kufanya. Inabidi atengeneze mkataba na Mungu. Na moja ya mkataba ambao ilibidi atengenezewe akiwa ndani ya lile tumbo la samaki, ili kama Mungu atauridhia huo mkataba, amtoe katika ile tumbo la samaki, amwamuru yule samaki amtapike pwani. Kwa tunaona moja ya maombi ya Yona ilikuwa ni kuweka nadhiri ya sadaka yake ya shukrani. Akaisema ya kwamba ataiondoa hiyo nadhiri. Akasema nitaziondoa nadhiri zangu. Akasema wokovu hutoka kwa Bwana. Anahusisha sadaka ya shukran na kukombolewa. Anahusisha wokovu unaopatikana kwenye sadaka za shukrani. Anasema lakini mimi nitakutolea kwa sadaka, nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Sadaka hii ibebe shukrani. Anasema hivi, nitaziondoa nadhiri zangu. Maana yake ya kwamba yani nikitoka tu, cha kwanza ni kuitoa hiyo nadhiri, ni kuiweka hiyo nadhiri niliyoisema nikiwa ndani ya tumbo la samaki. Biblia inaeleza ya kwamba Na anakiri ya kwamba kupitia hii wokovu utatoka kwako. Maandiko yanasema kupitia maombi hayo Yona akawa ameshambana Mungu kiasi kwamba Mungu akawa hana namna, amefurahishwa na Yona na hana kipingamizi na Yona. Maandiko yanasema Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Ni maombi yangu siku ya leo, Bwana akaseme na changamoto yako, Bwana akaseme na kilio chako, Bwana akaseme na jaribu lako, Bwana akaseme na shauku ya moyo wako kupitia sadaka ya shukrani utakayoachilia siku ya leo. Kama ile nguvu ya sadaka shukrani ilivyoweza kumtoa Yona katika tumbo la samaki, nguvu ile ile ikakutoe kwenye changamoto ya mahusiano yako, nguvu ile ile ikakutoe kwenye changamoto ya uchumi wako, nguvu ile ile utakayoachilia sadaka ya shukrani leo ikakutoe kwenye jaribu la kesi yako mahakamani. Bwana akakutendee muujiza kama aliyoutenda kwa Yona akiwa ndani ya tumbo la samaki. Yupo mtu mmoja mahali hapa, yamkini upo ndani ya tumbo la samaki, kuna mapito unayoyapitia, jumla ya mapito yake ni kama vile uko ndani ya tumbo la samaki. Ibada hii ni ibada yako. Bwana akakutoe kwenye majaribu yako, Bwana akakutoe kwenye tumbo la samaki la mateso yako yanayoendelea wakati huu. Mungu anataka kwenda kukuhudumia, lakini anatufunulia siri ya ufalme. Biblia inaeleza kwamba Mungu Yesu akasema na wale watu kwa mifano. Wanafunzi wake wakamuuliza, kwa nini unawafundisha watu kwa mifano? Akasema, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme, hawa wengine hawajajaliwa. Kwa hiyo wewe leo umejaliwa kuzijua siri za ufalme. Umepata kujua kilichomtoa Yona kwenye tumbo la samaki ni nini. Haikuwa ni kanuni ya Mungu, ilikuwa ni kanuni iliyofunuliwa. Kwa sababu kama kanuni ya Mungu, Mungu anazo kanuni nyingi, lakini mpaka zifunuliwe ndio inakuwa ni kanuni itakaomponya mtu. Leo hii kanuni ya Mungu iwayo yoyote itaenda kusimama pale itakapofunuliwa ndani ya moyo wa mwanadamu. Lakini kama haijafunuliwa ndani ya moyo wa mwanadamu itabaki kuwa ya Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema yale yaliyofunuliwa ni ya kwenu, yasiyofunuliwa ni ya Mungu mwenyewe. Maandiko yanaeleza hivyo. Kwa ile kanuni ya kutoka kwenye tumbo la samaki ambalo ni mateso yako siku ya leo, yapo kwenye kanuni ya kumtolea Bwana sadaka za shukrani. Na ndio maana Yona akasema, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Halafu anakiri ya kwamba atatoa, kwamba ataziondoa hizo nadhiri. Kwa hiyo tunajua kabisa ya kwamba kusudi la Mungu ndani ya maisha yetu anatuwazia yaliyo mema, lakini Mungu anatembea kwenye kanuni. Kanuni ya kushukuru ni kanuni inayoleta msaada wa karibu na wa haraka, emergency, kutoka kwa Bwana. Tunaona shukrani ni msaada wa dharura, na moja ya msaada wa dharura kuonekana kupitia shukrani na sadaka ya shukrani ni msaada wa dharura uliotokeza kwa Yona alipokuwa ndani ya tumbo la samaki. Tunajua kabisa ya kwamba Mungu anasubiria shukrani za watu wake. Ile tu kwamba tumefika siku ya leo, Mungu anasubiria shukrani kutoka kwetu. Ile tu kwamba tumeona Mungu akitulinda kwa afya njema mpaka leo ambapo ni siku maalum ya shukrani. Ujue kabisa ya kwamba ni siku maalum ya shukrani. Yaani leo tunamshukuru Mungu kwa ujumla wetu. Najua Jumatatu ulimshukuru kwa yaliyoyatenda Jumatatu, Jumanne ukamshukuru kwa aliyotenda Jumanne, lakini leo tunamshukuru Mungu kwa ujumla wa mambo aliyoyatenda kwenye maisha yetu ndani ya wiki hii. Ujue ya kwamba kuna ukombozi unaendelea kutokea. Yapo mambo mengi sana ambayo yanaambatana na shukrani. Kuna kufufuliwa kwa vitu vilivyokufa ndani yako, kama Bwana alipoachilia ufufuo kwa Lazaro pale Yesu alipoomba maombi ya shukrani, Bwana akakufufulie vilivyokufa ndani yako, vyote vilivyokufa ndani yako, mahusiano yaliyokufa ndani yako, uchumi uliokufa ndani yako, mambo ambayo yamekufa ndani yako, Bwana akayaamshe kwa nguvu ya sadaka ya shukrani siku ya leo. Kinywa chako na kiseme shukrani siku ya leo, na Bwana akakutana na haja ya moyo wako. Lakini tunajua kabisa ya kwamba Mungu anasubiria shukrani za watu wake kwa hamu na shauku kubwa. Tunaona kauli hii ilitoka kwa Yesu mwenyewe. Aliuliza, wapo wapi kenda? Kama mmoja aliyepona Walioponywa wako 10, aliyerudi kushukuru ni mmoja. Wapo wapi kenda? Ni kwamba alikuwa akiwasubiria wale kenda wangekuja wote 10 kama package ilivyokuwa imeachiliwa ya uponyaji. Bwana ameachilia package kwa wote, na ndio maana leo tupo mahali hapa, na ndio maana leo unanisikia. Haimaanishi kwamba wiki hakuna waliokufa, haimaanishi hamna wiki hakuna waliopata ajali wakapoteza viungo, lakini wewe, mimi na wewe tumepata neema. Tunayo sababu ya kwenda mbele za Bwana kushukuru. Unaweza ukajihesabia kikawaida ukasema hivi, kwani katika orodha ya watu hata Mungu ananisubiria na mimi? Hata wale kenda walidhani ya kwamba hawasubiriwi, kumbe ndio waliokuwa wakisubiriwa. Kwa hiyo ni vyema ukaelewa ya kwamba Mungu anatusubiria, twende tukamwambia asante. Asante kwa yale mambo makubwa na ya ajabu aliyotutendea ndani ya wiki hii. Kwa tutakapoenda mbele za Bwana kumshukuru leo, tutakapozishika sadaka zetu kumshukuru leo, litatokea ongezeko lisilo la kawaida katika maisha yetu. Kwa maana maandiko yanataka twende tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Anasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu. Maana yake nini? Ni desire ya Mungu kwetu, ni mapenzi yake. Yaani kipindi sisi tunaenda kumshukuru yeye, lakini yeye ni mapenzi yake kutaka watu wake waende kumshukuru. Na sisi ni watu wa Mungu tulioitwa kwa jina la Bwana. Ni lazima twende mbele za Bwana tumshukuru. Mungu anakujua kwa jina lako. Biblia inaeleza amekuchora kwenye kitanga cha mkono wako, analijua jina lako wewe. Usije ukasema ni katika mapito haya anayopitia Mungu yamkini hata hanijui. Anakujua na anaelewa unayoyapitia na yupo tayari kukuokoa. Usije ukasema ya kwamba hivi mimi nisipoenda kumshukuru Mungu kweli kutakuwa kuna kitu Mungu atajua ya kwamba kuna mtu binadamu mmoja hajaja kushukuru. Biblia inaeleza dhahiri na tunafunuliwa kwenye maandiko ya kwamba Bwana anakusubiria wewe na mimi twende mbele zake tukamwambie asante. Asante kwa mambo gani? Kama si Bwana aliyekuwa upande wetu wiki hii, mimi na wewe tuseme leo, kama sio Bwana aliyetutetea adui aliponyanyua silaha, alipotaka kutumeza, alipotaka kutuharibu, akaondolewa mbele yetu kama makapi mbele ya upepo. Basi kama vile Bwana alivyosimama pamoja nasi wiki hii, twende tukamwambie Bwana asante, tukamwambie Mungu wetu asante. Haijalishi umesikia taarifa gani, haijalishi ni mbaya kiasi gani, haijalishi unapitia mapito gani, shukrani yako ni ukombozi wako. Shukrani yako inaenda kubadilisha hatima yako. Shukrani yako inaenda kugeuza uharibifu uliokuwa umetegwa na adui. Mitego iliyotegwa na adui itabatilishwa na utakuwa salama. Nataka nikuambie tu ya kwamba ipo neema, ipo neema isiyo ya kawaida. Nataka twende mbele za Bwana tumwambie Bwana Yesu asante. Tunaposema Bwana Yesu asante, tunafungua milango ya ushindi zaidi kwenye maisha yetu. Twende mbele za Bwana. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru sana. Tunasema asante kwa mafuta uliyoyaachilia, kwa ushindi ulioachilia, kwa neema uliotupa hata tukaweza kusogeza ibada ya shukrani kwenye kiti chako cha enzi. Roho Bwana, asante kwa maana jua unasema nasi ndani ya mioyo yetu na tuhubiria. Roho Bwana, asante kwa vile ambavyo umekuwa pamoja nasi, umetuongoza katika kweli yote, umetufundisha katika yote yanayotupasa kuyajua. Wiki hii umetukinga na uharibifu wote katika jina la Yesu. Umetukinga na ajali, umetukinga na uharibifu, umetukinga na mateso. Wewe ni Mungu wa ajabu, hakuna Mungu kama wewe. Tunalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa nguvu zako. Pokea sifa, heshima na utukufu Jehova. Tunakushukuru kwa vile ambavyo Mungu umesimama katikati yetu. Adui alipoandaa meza za uharibifu, wewe uliinyanyua meza uliyoiandaa mbele yetu machoni pa watesi wetu. Mungu liye hai, adui alipoleta ajenda za kutuua, wewe Mungu umetuponya. Adui alipoleta ajenda za kutuaibisha, wewe Mungu umetusaidia, umetulinda hata leo tuko hai. Ile tu kwamba tuko hai, e Bwana, tunakushukuru sana. Tunajua wapo watu wengi ambao ndani ya wiki hii wamekufa, wamepoteza maisha yao. Wapo watu ambao wengi ndani ya wiki hii wamepoteza viungo vyao, wamepata ajali mbalimbali, lakini we Mungu umetusaidia. Ni kwa neema tu. Haimaanishi waliopata ajali, waliokufa walikuwa wabaya, bali umetupa neema sisi. Ni upendeleo tu Mungu liye hai. Tunakuja mbele zako tukikushukuru. Hatuchukulii jambo hili kama ni la kawaida, tunaona ni kwa neema.
Baba, asante kwa neema hii. Tunaachilia sadaka zetu kuonyesha kwamba tunajua ni kwa neema ya kwamba Bwana asante, asante kwa wema wako na uaminifu wako. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Tunakushukuru sana. Tunajua wapo ambao walikuwa wako Muhimbili, wapo wengine kwenye mahospitali mengine, wapo wengine wako kwenye ICU, vyumba vya ICU, lakini wewe Mungu umetusaidia, umetupa neema. Tunakushukuru sana. Tunaomba hata kwa ajili yao walio katika vyumba vya uangalizi, intensive care unit ICU. Baba, tunatangaza kufunguliwa kwao. Ninaomba hata kwa ajili ya wale walio katika vitanda vya magonjwa. Baba, ninaomba ukawashushe kwenye vile vitanda vyao, ukawatoe kwenye mageti ya hospitali, ukawaruhusu waende nyumbani wakiwa wamepona na kwa uzima tele. Baba, ninaomba rehema na neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Mungu wangu akubariki sana. Basi utaenda kuiachilia sadaka yako sasa ya shukrani kwa Bwana kwa ajili ya wiki nzima hii. Utaiachilia ile sadaka katika ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki sana na uwe na wakati mwema na uendelee kumshukuru Mungu. Amen.